Mbona hata sasa hivi napitia changamoto? Mbona tunaendelea kupitia dhoruba? Mbarikiwa anapitia changamoto. Haya, hajawekwa ndani gerezani Mbarikiwa. Mbona yeye amewekwa ndani gerezani? Hayo sio mabaraka. Kipi kigeni kwake? Hajafiwa. We mpumbavu kabisa. Kila anayemtumikia Mungu katika kweli ya kuwapinga wapumbavu kama wewe, lazima wapate dhoruba, dhoruba, baraka. Tarajia hivyo. Biblia inasema mtachukiwa na watu wote, mtachukiwa, mtakamatwa, mtatengwa, mtafungwa magerezani. Sasa kuna mabaraa gani tofauti na haya? Unatarajia nini kama mhubiri wa kweli wa Injili wa nyakati hizi? Ndio unachotaka tuhubiri unabii wa kijingajinga wa kipumbavu? Kuongeongea, ninaona mwezi wa 10, naona. Unabii gani wa kipumbavu? Mungu anatoa unabii wa kijingajinga, jinga kabisa. Kwa asije akawa mwenye hekima machoni pake, apelekaye ujumbe kwa mkono wa mpumbavu. Kata miguu na kunywa sana miguu yake, achechemeaye huwa dhaifu. Kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu, kama mfuko wa vito katika chungu ya mawe. Kadhalika mtu amuheshimuye mpumbavu kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi. Kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Fundi stadi hufanyiza vitu vya vyote, bali amwajilie mpumbavu ni kama awajiliaye watu wapitao, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake. Kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Sasa nikinyamaza, wewe kijana utajiona mwenye hekima wakati wewe ni mpumbavu. Mbarikiwa hawezi kufa kwa jina la Yesu. Mabara yatampata, lakini Biblia inasema gongo na fimbo yake inaendelea kutupigania. Atasimama na Bwana. Na Biblia inasema anenaye maneno kinyume kwa watumishi wa Mungu yatampata mwenyewe. Atakaye walaani atalaaniwa. Sasa wewe kijana, wewe chunga, leo nimekujibu kipumbavu kwa sababu wewe ni mpumbavu. Sijawahi kujibu mtu. Wewe ni mpumbavu sawa sawa na Biblia inavyosema. Sasa usije ukapata hekima na maarifa, ni mwelevu, kumbe wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni ya kupuuza, mengine ni ya kuyachukulia serious. Huo ni upumbavu. Kwa hiyo nimekuonya kwa mara nyingine na wala sitakuongelea tena. Mjinga kabisa, mpumbavu kama Biblia inavyokuita. Wewe ni mjinga kabisa, usiyejua lolote, hujui maana ya maandiko yanasema nini nafasi zote. Kwa hiyo nakujibu kutokana na kile ambacho nakiona kwenye akili yako ili ukae vizuri. Nimeona nikupe nafasi watu wakutazame wakujue, kwa maana tunataka kufahamika. Nimeona wewe ndio umevuka mipaka, wewe bwana mdogo ni mjinga kabisa, sababu nimeona nikikufumbia mdomo utajisifu na kujiinua. Kwa hiyo tofautisha kusema na kuonya na kufundisha. Kwa hiyo ukiona posti zote ambazo mimi nafundisha na posti, nitakwambia kosa lako na nitatoa summary au summarize, fafanuzi ya kitu sahihi. Kwa hiyo nitaonyesha kosa lako na nitakuonyesha ukweli uko wapi kwa faida ya watu wengi. Kwa hatusemi tu ovyo ovyo. Tunapoongea kumwonya mtu, umuonyi pasipo kumwonyesha kweli. Unamuonya na kumwonyesha ukweli ni huu, Biblia inasema hapa. Shida iliyopo, watu kama hawa vijana hawajui Biblia, wanamegua vimistari vidogo vidogo, alafu wanaanza kusumbua watu katika nyakati hizi, kwa sababu hata watu wa nyakati hizi nao wamekataa Wamekataa kuijua Biblia, kuishi kwa ajili ya Biblia. Labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa watumishi ninayejua Biblia kuliko maelezo. Narudia tena. Katika nchi ya Tanzania ni miongoni kati ya watu wanaojua Biblia, na mimi nimo, ninaifahamu Biblia. Na sio kuyajua mafungu. Mimi naijua Biblia na mantiki zake na fasiri zake. Sio mtu ninayejua mafungu. Na hata hayo mafungu ninayajua, lakini kuna kuyajua mafungu na usielewe mantiki zake. Mimi ni miongoni mwa watumishi ninayoijua Biblia. Ninalijua neno la Mungu kuliko unavyofikiria na fasiri zake. Kwa hiyo mimi natamani kuzungumza jambo moja. Wewe ambaye wewe unayenitazama hapa, kijana, fika hatua upate kuelewa. Jifunze kwanza Biblia, usikurupukie huduma. Usikurupukie huduma, utapotea na utaharibikiwa. Kwa hiyo nimeona kijana kama huyu sio wa kufumbia mdomo. Sijawahi kujibu mtu, nadhani hata watu wananitazama hapa. Nimetumiwa watu wengi sana wa kunishambulia. Nimetumiwa watu wengi mno wa kunishambulia ili nijibu, ili niongee. Sijawahi kujibishana na mtu. Speech yoyote ya kipuuzi, ya kijinga, sijawahi kujibishana na mtu toka enzi na enzi naanza huduma. Lakini hii speech katika ulimwengu wa roho nimeona ni speech ya kipumbavu, siwezi kuifumbia mdomo. Na mama mchungaji Mbarikiwa na mchungaji na Mbarikiwa pia, nafikiri wamejisikia vibaya. Nadhani ndio maana mama Mbarikiwa ameliongelea. Kwa hiyo hii speech hii katika ulimwengu wa roho sio nzuri, ni ya kipumbavu, ni ya kuizuia na kuikemea. Katika ulimwengu wa roho ni speech mbovu ya kijinga katika sikio la mtu anayetazama na kutokea. Sasa sikiliza vizuri. Kupitia unabii huu ambao umetolewa na mjinga huyu kwamba mwezi wa 10 ni mwezi ambao unaenda kutupata matatizo mimi na Mbarikiwa, kwamba ni nani atatangulia, ni nani atafuata kupata matatizo. Sasa nataka niseme kuna matatizo gani mageni ambayo tunaweza, au binafsi mimi naweza nikasema ni tatizo geni ambalo limenipata. Kwa hiyo wewe kijana, ndio maana nikasema wewe akili yako haipo, ni mjinga, mpumbavu, usiyejielewa, mwenda wazimu. Kwa nini wewe kijana, wewe ni mpumbavu na ni mjinga, na hujui unachokiongea, na unaongea mbele ya wapumbavu wenzako kwamba mimi nitapata matatizo na Mbarikiwa atapata matatizo, ni kufa au kufanya huu mwezi wa 10. Sasa wewe kijukuu cha wajinga unayeanza kuchikia vitu vingapi sisi tumetabiriwa? Binafsi mimi nimetabiriwa vitu vingapi? Vipo vitu vingi vya kutosha ambavyo mimi nimetabiriwa miaka na miaka. Watu wamefunga kwenye makanisa yao, wamefunga ili nife, wamefunga na kuomba. Watu walipoona nimepata ajali walifanya sherehe. Haya, sasa ni kipi kigeni ambacho unachosema kwamba tutapata matatizo au nitapata matatizo? Cassian atapata matatizo, Mbarikiwa atapata matatizo. Matatizo gani mageni? Kuwekwa ndani. Matatizo ya kuwekwa ndani gerezani. Mimi nimekaa gerezani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa gerezani sio sehemu ngeni kwangu.
Polisi sio sehemu geni kwangu. Haya, mabara gani? Kutekwa kwa ajili ya Kristo. Kutekwa sio mara ya kwanza mimi. Fuatilia, nimezungumza sana. Kutekwa na kuwekwa polini, kufungwa sio mara ya kwanza kwangu. Pale Morogoro nimetekwa pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kutekwa, nashuka kwenye mkutano kuja kutekwa na kwenda kutelekezwa polini kwa kupigwa. Aya, mabara gani yatupate sasa? Ajali labda ndo bara unalofikiria. Haya, ajali mimi imepatikana, hufahamu ni kwa sababu ya mababu zako wajinga, si ndio waliopanga kuniondoa duniani? Aya, ajali gani sasa nyingine ambayo itaonekana ni mkubwa zaidi ya hii? Au bara gani ambayo inaweza ikashinda yale mapito niliyoyapitia? Haya, ni nini sasa ambacho unachotabiri? Kwa sababu unachotabiri kishatokea. Unatabiri nini ambacho hakipo, hakijatokea ama hakipo? Ama ni nini ambacho utaona kwamba hapa sasa kweli nimepata baraka ama nimetabiriwa na nabii? Alafu ngoja nikwambie, huo sio unabii. Unabii ukiutoa, hata muhusika mwenyewe huwaga anajua unabii umetoka. Mungu lazima atengeneze ishara za kuthibitisha unabii kwa mtu husika anayeletewa unabii. Uliwahi kuona unabii ambao uliotolewa kwa Mariamu aliyemzaa Yesu? Ilibidi akathibitishiwe na yule mume wake. Kwa hiyo alipomtokea Mariamu, na alimtokea na nani? Alimtokea na Yusufu. Kwa lazima ujifunze kuielewa Biblia. Huu ni ujinga, sio unabii, ni upumbavu unaofanya kijana. Umekosa mada za kuongea kwa wajinga unaowahubiria uliowaweza. Kwa hiyo acha ujinga, upumbavu, poteze muda unaongea ujinga, upumbavu. Ni nani atapata madhara? Nani atapata madhara? Kwa hiyo nimeona kwamba kinywa chako kisije kanena ukawa unaonekana una akili timamu, ukaonekana na wewe umekuja unatafuta nafasi fulani ya kukuongelea. Nimeona nikuambie kwa sababu unaongea upumbavu na ujinga. Jambo la pili, ni kuonyeshe maandiko matakatifu yanavyosema. Katika Methali 26 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema hivi: usimjibu mpumbavu kama huyu kijana. Sikiliza we mpumbavu. Sikiliza we mpumbavu. Pumbavu kabisa. We mpumbavu, usikilize vizuri, mjinga kabisa wewe. Kijana, mtoto mdogo wewe. Mjinga kabisa wewe. Biblia inasema hivi, usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Narudia kijana, hii ni Biblia. Usimjibu mpumbavu kama wewe sawasawa na upumbavu wake. Kwa hiyo huu upumbavu uliouongea siwezi kujibu sawasawa na upumbavu wako. Usije ukafanana naye Maana nikikujibu sawa na upumbavu wako nitafanana na wewe. Wewe nikianza kukusomea maandiko nitakuwa mpumbavu. Nikianza kusema haiwezi kuwa hivyo, haiwezi, sijui maelezo mengi, na kujibu kinyume na unavyotarajia, wewe ni mpumbavu. Kwa kifupi tu, wewe ni mpumbavu, siwezi kukupa nafasi. Wewe ni mpumbavu. Alafu anasema umjibu mpumbavu, umjibu mpumbavu, yani na kujibu wewe mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Kuona kujibu wewe mpumbavu sawa na upumbavu wako. Kwa hiyo huo upumbavu, naomba nikujibie upumbavu wako, we mpumbavu. Hii ni Biblia. Kwa maana naweza kukusomea maneno kile unaloliongea Biblia ilishakazungumza. Kwa maana siwezi kuzibu kukosa cha kukujibu kutokana na Biblia. Sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Maanake nikikunyamazia we kijana, utajiona mwenye hekima, halafu yakija kutokea wakati Mungu ameruhusu, kwa sababu vita ipo, yakija kutokea utasema nilitabiri. Kwa hiyo yakija kutokea ama yasitokee, usije ukasema kwamba nilitabiri alafu ukaja kupotosha watu. We mpumbavu. Kila aliye anayemtumikia Kristo katika sekta hii, mapito magumu lazima yapitie, changamoto anapitia, na sasa hivi tunapitia na bado tunapitia. Unafikiri tunaongea kila kitu?
Unabii wa kushangaza sana, yaani wa kusikitisha sana. Unaona kabisa Mbarikiwa karusha klipu. Mimi niko kwenye matibabu, alafu Mbarikiwa kaletewa summons, kakatiwa rufaa kwa ajili ya kesi ya mtoto wake mpendwa wa pekee. Kakatiwa rufaa. Alafu unajua kabisa kitakachoendelea ni nini, unaleta unabii wako kwamba eti kuna mabaya yatamkuta Mbarikiwa au Paschal Cassian. Yaani unashindwa kunyosha maelezo moja kwa moja, utakuta mabaya kwa fulani au fulani. Jamani, hata kama ni uongo siku hizi angalau yani punguzeni basi manabii. Msiongee uongo uliokithiri kiwango hicho. Haya mambo yote si tunayaweka mtandaoni. Ikiwa mimi niko kwenye matibabu nayaweka. Mbarikiwa yuko wapi naweka mtandaoni makusudi tu kabisa. Alafu unatabiri kwamba eti itakuwa hivi. Hapana. Na ujue ni binadamu, nina moyo wa nyama, nina maumivu makali yasiyoisha. Nikiwa usingizini ni Mungu tu amebaki na faraja yake tu ndo yatosha, lakini maneno ya mwanadamu hayawezi kutosha ama kunitosheleza ili niweze kufarijika. Ni Mungu tu ambaye amenifanya hivi nilivyo, nionekane kana kwamba sina tatizo, kumbe ni Mungu kaamua kunisitiri yeye. Sasa wewe unayekuja kutabiri kwamba ubaya ubaya, wakati unajua pana ubaya, unatabiri au kuna mipango mingine. Unajua inanipa fikra, inanipa kufikiri fikiri kwamba je, ni kampango unakajua kwamba huyu mtu atakuwa hivi kwa sababu ya hivi au inakuwaje? Tuanze kufikiri nini? Kwa sababu huu nabii unaanza kutabiria mwezi wa 10 huu na unajua kabisa wamepanga tarehe ngapi, alafu wewe utabiri wako kwa mwezi wa 10. Hivi tuanze kufikiri nini kwamba kumbe kuna watumishi wanaweza kawa wanatumiwa au wanafanyaje? Mimi naamini Mungu atasimama hata tukiwa kaburini, tukiwa hai Mungu atasimama. Siku zote Mungu husimama na mtu yeyote anayesimama bila hila wala kunyanzi kwenye moyo wake. Mungu husimama. Na ndio maana ni ngumu sana kijana tu kama labda Paschal Cassian kujitolea kuhubiri kwa namna ile ni kujihatarisha sana. Lakini ile kujitolea tu kuzungumza, kujua asili yake inatokana na nini, mimi ni wa nani, ni wa Mungu, natakiwa nisimame na Mungu, nisiposimama naye Nitaumia sana. Yaani kujua tu hilo kijana. Jamani, wazee tu wenyewe wamechanganyikiwa. Hawataki kuitwa wazee. Wanataka kumwambia mambo. Kijana je, si lazima. Lakini unakuta mtu anajihatarisha kwa sababu ya Injili. Mimi niseme baba zetu walifanya hivyo. Kasome Ibrania, ambao hamjui kusoma Biblia mnakisia tu. Manabii kasomeni Ibrania 11. Waangalieni wenzenu walipita kwenye mapito gani. Kasome Ibrania 11 yote ile. Kaisome. Walifanya miujiza pale, lakini angalia kilichowakuta, kiliwakuta nini? Afu wewe kirahisi tu kabisa. Unatabiri na tai shingoni tu unakwenda ni kiwepesi na suti. Ukisoma Ayubu sura ya 29 mstari wa 8 ukishuka mpaka pale chini, Ayubu anakumbukwa kwa kazi, hakukumbuki kwa sababu Ayubu alikuwa mcha Mungu, mtakatifu, mtulivu tu ndani. Hapana, alikumbukwa kwa kazi, na kazi zimezungumzwa pale chini. Ukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 12 utazisoma zile kazi kwamba aliwatetea yatima, aliyemlilia mjane, alimfurahisha yule asiyekuwa na mtetezi alimtetea. Sasa manabii wa siku hizi wanaoona hela tu, alafu hao ndio wanaokuja kupotosha jamii na kufanya injili ya kweli isijulikane, bali injili zao ndo zitawale. Na Biblia inasema pia katika Yeremia 5:30 kwamba manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nini mwisho wake? Nini mwisho wa utamanifu ambao unaendelea? Manabii wao wanajimilikisha mali, lakini raia wapo wapo tu. Mimi nikitaka ama ningetaka, nilitamani nabii ajitokeze, atakayeona uovu anyoshe mkono mahali penye uovu, tutajua we ni nabii. Lakini nabii wa kutabiri, mtu anaenda Dar es Salaam afu natabiri kwamba huyu anaenda Dar es Salaam, unabii gani huo? Mtu anaenda Mbeya, katoka Dar, unasema jamani huyu anaenda Mbeya. Unajua kabisa njia yake ni hiyo, lakini unatabiri uongo wa staili hiyo. Sasa na watu kwa sababu wamefungwa akili, hawana utambuzi wowote, hawajiwezi kiakili kufikiri, basi wanajikuta wanafuata tu, hey, nabii ametabiri kweli kabisa, utafikiri umejua kweli naenda Mbeya, wakati amekuona kabisa unapanda basi unaenda Mbeya.